Idara ya heka heka hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Ndio inaleta heka heka leo.
Heka heka leo mmeiongelea kidogo nafikiri kwenye zilizokiki eh? Wakati nikiwa kule nafuatilia fuatilia mambo kidogo.
Ah, ulimfuatilia mama wewe.
Ndio.
Mama wewe. Messi wamenikataa hao.
Nilimfuatilia mama. Nani amekataa?
Usa ndio kama kawaida yake.
Amekataa kwa sababu gani?
Wakati ule namwambia mama wakati anaongea na simu, sio ile simu aliyekana nini? Headphone.
Alikaa akawa anafuata maelekezo kama wanavyosema wananzengo.
Namwambia nasema naye, mama, mganga aliniambia hawanioni, mbona wananiona sasa? Mbona wananiona?
Anamuuliza huyo mganga, mbona anaonekana napigiwa honi barabarani?
Mbona wanaonekana? Vipi? Husna kanikataa, kata kata. Ah, Husna. Au mpaka siku nije nimejihela kwamba bana mkopo ndio huu hapa chukua.
Labda ndo atakukubali. Ndo ataona amekubali.
Habari ndio hiyo.
Ah, hatari.
Bwana yule mama bwana mkazi wa Kipunguni.
Hatari.
Ehe.
Ulienda sasa.
Ndio maana nikataka wewe uje, najua utakuja na ndani zaidi.
Ukonga banana hiyo.
Pale banana unaingia kushoto.
Unaingia sikipunguni?
Mama mkazi wa Kipunguni jamani.
Yeah, ndio maeneo yangu ya veterani kule.
Kipunguni huko. Kuna timu inaitwa manini Matembele sijui. Kuna eneo ni
Matembele.
Imeingia kwenye ndondo.
sio, kuna hiyo timu ya maveterani inaitwa hivyo.
Maveterani kule, Matembele.
Kuna eneo kunaitwa Matembele.
Matembele.
Ndio yule mama anapokaa. Maana unajua no, sijaenda ila nimempata mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye yeye alipigiwa simu kwa sababu yule mama ni mtu ambaye anafahamika.
Ukaenda mpaka nyumbani kwake. Ukatafuta tu wananzengo. Ah, Ah, okay.
Yaani ni mama ambaye anajulikana eneo lile.
Ah.
Wanamfahamu kabisa, ni mama mtu na heshima zake, ana mume wake na ana watoto wake. Na ni mama ambaye ana maisha yake mazuri tu.
Mama.
Nini kimesibu kwa vile?
Kama kilichosibu kumfanya vile ndio
Mambo haya sasa.
mama inaelekea imani yake kidogo.
Tatizo. Kangu kia upande wa pili.
Anaamini sana waganga
Anaweza kangu katamene kitandani akamtafutia sababu.
Kabisa. Umenielewa eh?
Haiwezekani.
Husna unaguna nini?
Hayo akutana na mende amtafutie sababu.
Si imani.
Ndio, imani yako ikiwa hivyo kila kitu akijadili kabisa.
Unajua usina imani ikiwa hivyo kila kitu unaona sababu.
Umeme
Ni kweli.
Why?
ukikatika huu.
Inakuwa mtihani.
Unajiuliza bwana vipi? Kwa nini ukatike?
Sasa sikutaka ya wananzengo, nikataka nipate kabisa mwenyekiti kiongozi wa mtaa tena wa kutoka serikalini ambaye niliongea naye anaitwa Praxeda Mkandala.
Okay.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kipunguni ambaye yeye alipigiwa simu.
Wacha.
Kuhusiana na tukio lile.
Baada ya mtu ambaye alikuwa anakaa maeneo yale anatoka, na hili tukio limetokea juzi sio jana.
Ah, okay.
Picha zimeanza tu kuenea jana, lakini tukio limetokea juzi Jumanne.
Okay.
Ndio tukio limetokea.
Nasikia maneno haya, kumbe mkazi wa Kipunguni.
Tukio limetokea juzi saa 6 mchana. Kwa hiyo kuna mkazi wa kule ambaye alikuwa anatoka kule anaenda zake mjini. Kwa hiyo yule mama alikuwa yuko barabarani kwenye ile ile barabara ya Ukonga Banana ile katikati ya barabara.
Katikati.
Hebu niambie, na magari haya ya mji huu siku hizi yalojaa. Mama yule kakaa akitegemea magari hayawezi kumgonga, watu hawamuoni. Sasa anashangaa anapigiwa honi.
Usiniambie.
Mama toka.
Sasa kumbe na watu, huyu nani, huyu nani?
Pipi.
Umeelewa?
Kumbe mama fulani sasa.
Mama hana nguo.
Jamani jamani.
Mama kadhalilika yule jamani, Mwenyezi Mungu atustiri jamani.
Bwana.
Mimi sielewi.
Wewe nini wakati picha nyoka vile?
Ndio, na kama unavyosema kwamba yule anaamini sana mambo hayo, kwani mwisho wa mambo hayo ndo lini?
Mambo ya shiriki ya.
Ndio hivyo.
Ndio nakuwa vile.
Ndio mwisho tena. Hii kama taamini tena.
Najua ile video watu wengi sana wameiona, ambayo
Nakwambiaje, mpaka kwenye taarifa za habari imetolewa video hii.
umeona eh? Kwa ambaye labda pengine hajaona, hana smartphone. Mambo yalikuwa hivi.
Kapaka chini.
Do mawasiliana na Goma mama. Chini fimbo huyu. Huyo mwanga huyo.
Mwacheni nini mwana? Mwacheni hapa nini?
Unaumwa unatoka wapi? Unaumwa na vifaa. Wewe unaumwa na vitendea kazi kabisa. Unaumwa na ungo.
Unaumwa nini?
Toeni sura. Ajulikane huyo.
Vaa nguo.
Mchawi. Wewe mchawi, wewe kabisa asubuhi yote. Kaanguka kabisa. Wewe huyo mchawi umetoka hapa, hebu mpigeni simu, chukueni simu yake kwanza apigiwe simu. Umetokea wapi? Muulize katokea wapi? Muulize anatoka wapi? Mwambieni akae chini, anatoka wapi? Mwekeni chini, anatoka wapi? Aseme anatoka wapi huyo? Aulizwe aseme anatoka wapi?
Jambo tena linapotokea watu wanakuona huna nguo katikati ya barabara, unapewa uchawi usiokuwa nao.
Mm. Bwana.
Maana watu walikuwa wanasema kaanguka na ungo huyo kashindwa kupaa, unajua eh?
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba yule mama wala hajaanguka na ungo wala alikuwa hataki kupaa. Yule mama kaenda pale kakaa.
Sio hataki, hawezi kupaa.
Hawezi kupaa. Yule mama kaenda pale kaambiwa aingie kwenye ungo, akae akiwa hana nguo.
Mm.
Ndio yule mama alichokifanya. Lakini sio kama kweli kaanguka.
Na zile nguo zinaonekana ziko pembeni unajua eh?
Alivua nguo, alikuwa na nguo zake, alivua
Ndio kaenda hadi pale
Mm. Pale.
viatu, aliweka begi pembeni, akavua nguo, kaenda na vitu vya maelekezo tu pale katikati ya
akavua
Mm.
barabara, na ule ungo wake ni mpya kabisa. Kaenda pale katikati kaukalia, kaeka sio ni unga ule sio ni poda, akawa ameukalia.
Mm.
Lakini sio kweli kama amedondoka. Maana watu wengine wanajua kama ukadondoka huyo mwanga wewe kashindwa kupaa na nini.
Mm.
Mimi naumwa, unaumwa una vifaa.
Lakini umeona kumbe hana kifaa chochote, maskini ya Mungu.
Si ndio hizo?
Kudanganywa tu. Kwa hiyo mwenyekiti Mama Mkandala huyu hapa wa eneo hilo ambaye alipigiwa simu kuambiwa kwamba kuna mama fulani, kwa sababu anajulikana kwamba mama Kaguta yuko huko barabarani hana nguo, watu wanamzonga, wanataka kumchoma moto.
Mm.
Kwa sababu unajua watu waliomkamata walikuwa wanataka kumchoma.
Ndio ndo kabisa.
Ah, okay.
Walikuwa wanataka kumchoma. Yaani pale kuja kusaidia ni polisi baada ya kufika pale na defender, baada ya mwenyekiti kupiga simu polisi haraka kwamba jamani njooni mtusaidie, lakini alikuwa achomwa. Sasa hebu niambie. Sikilize mwenyekiti.
Yaani ilikuwa siku ya Jumanne mchana kwenye saa 6 mchana hivi, mimi nikiwa hapa ofisini nikapigiwa simu na dada mmoja anaitwa Mwaka. Mwenyekiti, mwenyekiti, uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Akasema njoo haraka sana, mama Maguta amekamatwa hapa, yuko nyama, mimi mwenyewe nimeshuhudia. Nikamwambia je? Akasema amekutwa na wanga. Nikamwambia unakosema kweli? Akasema kweli mwenyekiti, njoo haraka, watu wamejaa sana. Nikamwambia nakuja. Sasa nilikuwa niko hapo ofisini na wajumbe wangu wawili wa kiume. Mmoja anaitwa Mwinjuma, mmoja anaitwa Jafari. Nikawaambiaje? Eti nasema mama Maguta amekamatwa pale hali ya hewa, uchi wa mnyama na watu wamemzunguka. Sasa tunafanyaje? Mtiendeni. Sasa kabla sijaondoka akanipigia tena simu, mwenyekiti, fanya haraka, chukua boda boda, wanataka kumchoma moto. Kwa hiyo nikamwambia wale vijana, chukueni boda boda, kimbia, mimi nakuja nyuma yenu. Kwa wakati tunajiona chukua boda boda, tukapiga simu polisi. Kama polisi jamani, kote kuna tukio limetokea, naomba mje haraka sana kwa hali ya hewa. Kwa hiyo polisi wakawa wanakuja, sisi tukawa tunaye. Sisi tunafika na polisi nao wamefika. Wakawa wameshamzungusha kule kwenye jengo la hali ya hewa. Huwa kuna Suma JKT kwenye geti pale. Kufika pale ndo tunamkuta yule mama, polisi wakawa wameamua kumchukua. Haya, wanamchukua wanampeleka hapo, wakampeleka kituoni. Kufika kituoni wakawa wanamhoji sasa. Ilikuwaje mama umekutwa pale na ulikuwa unafanya nini? Akasema mimi nilikuwa natoka Kariakoo. Huwa nashuka kwa mguu natembea. Kwa kufika pale hali ya hewa nikawa nimekutana na mtu namdai. Kwa hiyo nimekutana na mtu yule namdai, nikawa nimemwambia kwamba bwana nimekuona na kudai hela yangu siku nyingi. Kwa yule bwana nilipomwambia hivyo akaanza kunipiga. Unaona, aliponipiga vibaya mimi sikubali sasa kupigana naye. Baada ya kupigana naye ndo akaanza kunitia ukelele kwamba mchawi, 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 mchawi. Ndio watu wakajaa, ndio watu kujaa, ndio mimi nikawa naondoka naelekea kule walipokuwa watu wanapotokea. Ndio Suma JKT wakaja wakanichukua nataka kwa hospitali, ndio polisi akaja akanichukua.
Mama akaamua kudanganya kwanza kidogo polisi.
Na kweli kadanganya. Kwa hivyo ndo alivyojibu polisi kwamba kuna mtu alikuwa anatoka Kariakoo kakutana naye pale anamdai, baada ya kumwambia nakudai ndo kamuitia watu mwanga mwanga. Na ule ungo vipi?
Ndio hapa yani kasema yeye wala hata ungo hakuwa. Na ngoja msikilize mwenyekiti. Na baada ya kusema hivyo ikabidi polisi walimwachia baadaye. Sababu walimchukua tu kwa sababu ya usalama wake na nini, lakini baadaye wakamwachia. Kwa maana hiyo ikabidi sasa adai kwamba huyo mtu ambaye amempigia kelele kwamba mchawi anamjua. Sasa ikabidi wakabidhiwe serikali ya mtaa.
Nika kule polisi wakaandika taarifa, wakampa RB ailete hapo ofisini, tukamkamate huyo mtu na PFT kwenda kutibiwa. Kwa yule mjumbe wangu ambaye alikuwa amempeleka polisi akawa amerudi mpaka hapa ofisini. Akasema mwenyekiti, tumepewa hii RB, mama anasema alikuwa anasingiziwa. Kwa hiyo nikamuuliza huyo mtu ambaye alikuwa anamdai, unajua anapoishi? Akasema ndio, najua anapoishi. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe nenda katibiwe kwanza na hiyo PFTA, hiyo RB niachie mimi hapa, niandae polisi jamii, alafu uje tukamkamata huyo mtu nyumbani kwake tunapafahamu ndio. Kwa hiyo akawa nini, ameondoka. Sasa alipokuwa ameondoka usiku wake sasa ndio hizo picha zikaanza kusambaa.
Nikiangalia ile nguo ndo alikuwa amevaa, ule ungo ndo alikuja nao ofisini, ile pochi ndo kuja nayo ofisini. Nikasema he, kumbe mama ni kweli, kumbe alisema eti alikuwa mtu anamdai, kumbe ni kweli alikuwa anafanya mambo yake ya ajabu. Sasa asubuhi nimefungua ofisi saa 3 huyo kaja. Mwenyekiti, nimekuja habari za asubuhi nzuri. Nimekuja kufuatilia rabi yangu, lakini jana usiku nilienda kwa yule mdaiwa wangu. Nikaambia kwa nini umeenda mwenyewe? Je, wangekuchoma kisu au wangekuumiza ungefanyaje? Ulipaswa usubiri sisi tukuite polisi jamii ndio uende nao. Akasema hapana, nilikuwa ninaenda ili nijue kama yupo, afu baadaye nikupigie simu ili uje na polisi jamii tumkamate. Nikamwambia kile umefanya makosa. Akaniambia ninaomba hiyo RB kwa sababu nimepotelewa na simu zangu mbili na vitambulisho vyangu vya benki na kadi yangu ya bima, nataka nikarenew. Nikamwambia sasa tuende polisi wakupe barua. Akasema polisi waliambia nitumie hii RB itanisaidia kubadilisha hivyo vitu. Nikamwambia sasa basi chukua utanirudishia. Akasema kuna watu walisema watakutumia picha, naomba hizo picha. Nikamwambia na bahati nzuri picha hizi hapa zimeingia. Kwa hiyo nikamwonyesha zile picha. Hivyo muonyesha zile picha akasema ha, jamani watu kwa wanapenda kunidhalilisha. Hizi picha zimetengenezwa mwenyekiti, sio kweli. Nikamwambia Mama Maguta, unakumbuka jana ulikuja ofisini kwangu umevaa hii nguo, umefunga kitambaa cheupe kichwani, huu ungo si ndio ulikuwa umeubeba, hii pochi ndio ulikuwa umebeba. Sasa unasemaje sio wewe? Unaona? Akasema kule mwenyekiti ametengeneza sio mimi kabisa. Nikamwambia au inawezekana mama walikugeuza akili mwenyewe ujijue au ujitambui. Eti yeye mwenyekiti, inawezekana walinigeuza akili.
Yaani mwenyewe foreigner kumbe hajui.
Hakujua mama kama picha zingesambaa.
Hajui, alikuwa hajui kama anachukuliwa na video. Hakujua kama watu walikuwa wanampiga picha.
No, zile simu zilikuwa dhahiri shairi pekee ukifuatilia kila mmoja na simu yake ya mkononi sasa hivi.
Na alikuwa anajiziba uso. Hakuamini labda kama zile picha zingeenea kwa kiasi hicho.
Wakati mwingine wengi lile unaweza kuwa na wengi.
Kwa sababu unajua athari ya mitandao ya kijamii si watu wengi wanaijua eh?
Unajua sasa hivi kinachotokea hata kwa watu wakuta umeanguka tunahitaji msaada wa uishi hospitali. Kwanza mtu awahi kuposti kwanza, achukue video.
Lazima kwanza pa.
Sasa mama hakuwaza hilo, maskini ya Mungu. Kajua tu zile picha zitaishia pale pale. Kumbe ni picha ambazo zimeenea tena kwa kasi sana jana.
Bwana fulie tukio lilivyoanza lianza taratibu tu.
Ndo ajui.
Watu
Ndo
Tukio ni
wasafi.
ajui.
juzi, lilikuwa juzi Jumanne, lakini jana sana ndio picha zimeenea.
Yanasema Gea wakati watu walivyoanza ile miruzi miruzi walianza watu wachache sana.
Kwani ndo anafanzaga? Kumbe hujui? Anaanza mmoja tu huyo, akiibuka wa pili huyo,
Bana baada ya dakika
Watatu.
wakijaa basi.
15 kijiji.
Umekwisha sasa pale mwangalia kuna ambao wanasema asivae nguo, katokea mtu mwenye busara zake, mwacheni mama avae. Sasa angekuwa watu wenda wazimu wote watupu kwamba mama asivae asivae ingekuwaje?
Na ndio pale ambapo tunapata matukio kama haya kule Shinyanga, watu wanapigwa wanakufa kwa sababu unamkuta mwingine ndio kichwa cha habari hajakijua bado vizuri, lakini watu ndio wamemzonga zogo, huyo huyo mwanga huyo kaanguka, huyo huyo mwanga huyo, anaanza moja limerushwa jiwe, huyo
Mchawi huyo
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
mwanga huyo analoga watoto wetu, pigwa mtama kaanguka chini,
Angempiga mama watu.
Na wenyewe wanakuambiaje?
huyo mpige huyo wanga nini?
Na wenyewe wanakuambiaje?
No, sio wataalamu.
No, we masuala ya China,
Asilimia kubwa, sikiza.
Tulia, sio wataalamu.
no.
Nilikuwa video hii.
No.
Musa hapo amesema kitu kimoja kwamba unakuta mtu anakuja ajui kichwa cha habari.
Usna.
Unajua asilimia kubwa wanaouawa, wanaoua ni wale watu ambao hawajui nini kimetokea.
Hawajui nini kimetokea.
Mara nyingi wanaoua ni wale wanaotokea huko. Ndio wanaoua.
Usna, nataka kumpa fursa ya ongea huyu bwana. Wewe unajua mambo ya kichai
Unataka kusema nini?
Sikiliza.
wewe ngoja kwanza, unayajua?
Tulia. Unajua ile video nilivyoipata mimi, nilikuwa najua kwamba ni wanafanya maigizo.
Unayajua? Ngoja.
Umeona?
Kama maigizo bila nguo.
Kwa sababu yule mama watu wanamchukua video
Bilali.
Bilali unaturudisha nyuma.
akaenda kukaa tena kwenye ungo ule. Umeona? Dia pale mimi na nini maswala mengine.
No, unaturudisha nyuma kwa sababu sisi tulidhani unakuja jambo jipya, labda unajua maswala deeply.
Hapana. Maswala.
Kama unajua maswala achana nayo.
Jose tukasomea ya maswala.
Wewe
Sawa.
Jose ndio mtaalamu.
umesomea.
Sasa Bilali, ngoja turudi studio kwanza.
Jose.
Kwa kweli, yani Bilali unajua mimi ananichanganya, yuko upande gani?
Bwana kweli. Yaani sasa nimeelewa kwa nini Musa anamkataga huyu bwana.
Mimi simtaki huyu.
Kwa hiyo mwenyekiti alipomwambia hivyo ndo kwamba au vitu hivyo vilikuwa vinafanyika ulikuwa unafahamu, ndo akajifanya inawezekana yani.
Takuwa nilikuwa sina fahamu.
Yani hicho kitu akawa kama vile amekubali. Mwenyekiti sasa basi yule mama akaondoka.
Kwa akaa ameondoka jana saa 4 hapa mpaka leo sijamuona tena mpaka saa hizi.
Lakini kwa habari nyingine nilizozisikia mwenyekiti kwamba huyo mama kwamba nyumba yake inataka kupigwa mnada Jumamosi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama ni ushauri wa mganga wa kienyeji akakae pale. Juu na hizo umezisikia?
Hizo taarifa mimi nimezisikia na ni kweli kuna watu ambao walishamleteaga barua za madai. Kuna SACCOS ya Kipunguni na kuna benki nyingine ya Akiba na SACCOS ya Ilala. Walikuwa wanamdai fedha kwa wamempa siku ambazo anatakiwa kulipa. Sasa baadaye tulimuita tukampa zile demand note zake, kwa hiyo sijajua mpaka hapo kwa kinaendelea kitu gani.
Aha, lakini alikuwa tu anadaiwa, sio kwamba nyumba yao inadaiwa.
Anadaiwa na nyumba yake anataka kuuzwa kweli.
Yao mazuri kabisa.
Ana mume wake, ana watoto wake watatu wa kike, mmoja ni mwalimu, mmoja ni mwanasheria, mwingine naye anasubiria siku kwenda kozi ya walimu pia, wasichana wakubwa tu mabinti.
Du, ni kweli.
Mume wake alikuwa anafanya kazi, lakini ninamuona sasa hivi yuko, jana nimesikia habari kwamba kumbe alisimamishwa kazi.
Na wanadai kwamba kuna ndugu mmoja alikuja hapa akaniambia hivyo vitu, make ndo alimfuata polisi. Akasema unajua huyu mama, yani nimeona hivi vitu, nimeshikwa na tumbo la kuharisha, sikuamini kama ni mama yangu kweli. Huyu mama ndio amesababisha baba akasimamishwa kazi, mama huyu kasababisha nyumba inataka kuuzwa, mama huyu kasababisha baba akauza Prado, baba mwenyewe alinunulia magari mawili double cabin, ile Hilux na Suzuki zote zimeuzwa. Haya, wanashamba Kisarawe limeshikiliwa na benki zinauzwa. Akasema hivi huyu mama yangu anatafuta kitu gani jamani cha kufanya mambo yote? Kumbe ndo sababu ni mtoto wa mdogo wake kijana mmoja hivi ambaye ndo alienda kumuita kumfuata kule polisi ambaye tulikuja naye hapa ofisini. Lakini sio kwanza tulikuwa hatuamini sana, kesho yake baada ya kupata zile taarifa na yeye na picha kuonyeshwa na kuthibitishwa na wale watu wa jeshi ya JKT Suma, akasema nilishikwa na tumbo la kuharisha hatari, sikuamini. Kumbe ndio maana mama ana matatizo katika familia. Na mume wake yuko safarini Mwanza. Na yeye mwenyewe alikuwa Mwanza, tu hapa mtaani tulikuwa tunajua, hapa mtaani tulikuwa tunamsikia, hata tulikuwa tunajua kwamba wako Mwanza. Na nasikia juzi ule usiku alipokutwa na mambo mchana usiku akaenda kununua vocha barabarani. Watu wakamuuliza, "Hey, mama Maguta upo?" Akasema hapana, nilikuwa nimeenda Mwanza nimerudi leo asubuhi. Umeona? Kwa hiyo asubuhi ndio hiyo ambayo mchana akakamatwa barabarani anawanga. Haya, alafu kuna rafiki yao mmoja anaitwa Paul akampigia simu mume wake kule Mwanza. Nasikia mume wake akasema, "Mbona mimi mkamka niaje anaenda sokoni?"
Yes.
Basi watu walivyokuwa pekupeku wametafuta picha za familia ya huyu mama.
Ndio zimeanza.
Za nini lakini?
Mbona zote zipo zinatembea sana hizo.
Yani.
Zimeanza kutembea tangu jana usiku.
See.
Wewe wanazengwa watengenezee tu kichwa cha habari.
Mumewe watoto. Haki ya Mungu.
Matukio na kila kitu watakuridhisha.
Wanaenda deep sana sasa. Za nini hizo?
Zina flow sana.
Kwa kweli. Alafu kuna nyumba inatembea tembea, sio nyumba inauza, sio ya
Waachane tu na hiyo.
Nyumba sio hiyo, hiyo nimeona.
kwao. Sio hii bwana.
Ina gate kali hivi.
Hii nyumba ya mtu mwingine.
Lakini story kidogo imeshtua nilipokuwa namsikia mwenyekiti pale anasema taarifa zilizopata kwamba kutoka ule ndugu wa karibu wa huyo mama kwamba washauza tayari Prado na wakilalamika kwamba mama ndo kasababisha hiyo.
Ni kweli walikuwa na Prado.
Sika ndo Prado ndio ilikuwa kiingira mbangu cha mganga.
Sijui wameuza Prado, yeye mwenyewe sio alikuwa na nini sijui.
Ya Mungu
Shamba kiwarani Kisarawe sijui.
Nini double cabin sijui vitu gani.
Sawa.
Ndio hivyo mtihani.
Imani vitu vya
Tunamaliza.
message za Wananzengo sasa, kwa sababu jana mimi nilipata maswali kadhaa kuulizwa kuhusiana na Wananzengo kwenye magrupu ya WhatsApp.
Anasema kwamba
Musa, hivi vipi? Kabana kesho ya mambo tutayajua.
tukubali ama tukatae, huyo ni mwanga. Ehe. Matukio hayo yanatokea mengi ila hayaripotiwi tu. Adam Biponera kutoka Mbeya. Aha. Heri dereva bajaji kutoka Masasi naye anasema huyu mama atakuwa mshirikina tu. Watanzania wanapenda kukariri, hasa hawa waliosema ni mwanga na kutaka kumchoma, ingekuwaje? Waache hizo. Timilaisha Malamba wanawaasa. Mganga achukuliwe hatua kwanza, akamdhalilisha mama. Pili, ahojiwe na polisi huyo mganga kama ana hata leseni ya uganga.
Sana.
Sostenes Nyegezi kutoka Mwanza.
Mama mwenyewe kafika polisi kasema kuna mtu tu kampigia kelele ya uchawi, kwa sababu polisi unajua amemkuta mama kashavaa. Hawajamkuta kwenye ile hali ambayo inaonekana kwenye video.
Umekuta kashamba.
Polisi wamemkuta mama ashavaa. Kwa hiyo wanachojua polisi kwamba kuna mtu tu alikuwa anamdai, yani hivyo.
Sostenes naye kutoka Mwanza anasema hiyo heka heka ni ya mwaka, kama mimi ni mamangu na hama mkoa. Hussein Nasoro wa Nzega. Okay, Hussein alikuwa anazungumza kuhusiana na Chachando.
Unasema tu.
Huyo mama atakuwa mshirikina tu. Anasema hivyo.
Utama mkoa.
Heri dereva bajaji kutoka Masasi. Ni rahisi haya kuyajadili kwa sababu si
Yakiwa kwa
Kama sio yako.
yako.
sio yako.
Nasema lolote naweza kuhama
Nasema tu
Kabisa.
mkoa, mimi sikubali na vitu kama hivyo kwa sababu si haliko upande wako.
Lakini wenyewe wenye mama yao sasa hivi mimi sijui nikwambieje, hali zao sio siku vipi.
yeah.
Ni kweli lazima wajisikie vibaya sana.
Na
Wanajisikia vibaya sana.
wanaosambaza, hebu jichukulie kwamba wewe ndio mamako mzazi.
Watu wanavyopenda kuonekana wao ndio wa kwanza kutoa taarifa, wanaacha sasa.
Au chukulie ni ndugu yako. Nazungumzia Geah kuhusiana na hivyo wanavyotafuta picha sio labda ya baba, ya watoto na nini.
Sio sawa jamani hizo picha
Si sawa.
Acheni hii familia sasa hivi iko kwenye mtihani kiukweli.
mnazosambaza.
Sema tu nyinyi, yani ndio hivyo tu, sema ndio sio la kwako, lakini kwa hawa wenyewe wako kwenye situation mbaya.
Yani usishadadie hayo leo, huwezi kujua kesho na kesho kutwa wewe mwenyewe ama familia yako ama ndugu yako lipi linaweza likamkuta.
Japo hayo wahenga walishazungumzaga kitambo.
Kwamba
Kila mchuma janga hula na wakwao.
Jamani.
Na kuna bahati mbaya pia Musa.
Mimi sitaki kujua bahati mbaya, lakini walisema tu wahenga kwamba mchuma janga hula na wakwao.
unaona.
Mama kalichuma janga na kula na nani?
Mama kajitetea anaumwa.
Ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam, waganga kweli wapo huko mikoani, hasa Katavi. Mfano kuna jamaa yangu mmoja mimi namfahamu, anatibu watu huko, sio mganga, huku alikuwa mwanakwaya wa dini.
Huyo kachemka vibaya.
Kwa ataka tuingie katika imani hiyo.
Ananipa story ndefu, mwanamke yoyote anayesumbuliwa na matatizo uzazi na nini na nini, hebu usinichoche bana.
Au amkikishe na mganga wa Mbeya yule wa Wizi wa Buguruni.
Ananipa story za wanawake wanaosumbuliwa matatizo, nisome tangazo lake jamani.
Aibu iliyoje, anaacha kumwamini Mwenyezi Mungu, anamwamini mganga. Ona sasa amedhalilika, na hii iwe fundisho kwa wengine ambao wanaamini waganga. Baltazaririwa kutoka Tanga. Ya, hiyo ni kweli
sana. Maneno yako kuntu Baltazari. Kweli ichukuliwe kama fundisho.
Kama ni kweli, japokuwa mpaka sasa hivi hakuna alosema kama katumwa na mganga, sio?
Lakini ndio Yes, kwa sababu alikuwa anazungumza kama vile mtu ambaye anachukua maelezo kama alivyokuambia Jose.
hizo ni habari za watu.
Mwenyezi Mungu unajua kwanza alishakataza masuala ya shirki. Unapoingia katika shirki
sema tu mama hataki kufunguka nini, lakini angefunguka.
Ina maana hayo mambo ya mganga kamtuma wananzengo hao. Yeye mwenyewe hajazungumza hayo inavyosemekana.
Sasa sisi tunarudi nyumbani usiku wa saa 6.
Kwa hiyo simu ilisikika kabisa.
Ilisikika wapi? Alikuwa anaonekana anaongea na simu, amevaa nani?
Yeye maneno yake alikuwa anaongea kwenye simu alikuwa anasikika kabisa.
Lakini alikuwa anaongea na mtu kwenye simu.
Alikuwa julikana anaongea nini. Ilikuwa julikana anaongea nini. Sasa Yesu ndo kasema.
Ndio hivyo.
Sasa unajua wanaanza kwenye kuongeza.
Wewe niambia sionekane, mbona anaonekana?
Sasa watu kama utafuta picha za familia itakuwa
mbona anapigiwa honi mmoja, mbona anapigiwa honi, mwingine anapigia honi.
Kweli?
Sasa yuko katikati ya barabara.
Na ilikuwa ni asubuhi sana. Ilikuwa asubuhi sana.
Sio mchana, kama kwenye saa 6 anaposema mwenyekiti. Jua kali tena jua la utosi.
Na maeneo yale hayana watu wengi sana. Kesho Ijumaa inshallah tutakutana kwenye Leo Tena. Mimi hapa naitwa Daho.
Mimi naitwa Geah Habibu.
Mimi naitwa Joseph.